Habari za wakati huu ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya G-Hot Media. G-Hot Media leo tunakwenda kuzungumzia aina marafiki ambao hautakiwi kuambatana nao na unatakiwa ukae nao mbali kabisa kwenye mafanikio, yaani kwenye safari yako ya mafanikio. Aina hii ya marafiki unatakiwa ukae nayo mbali kabisa, unatakiwa usiambatane nayo. Tunajua kwamba upo mchango mkubwa sana wa marafiki katika kukufikisha wewe pale ambapo unataka, yani kwenye mafanikio, kwenye shughuli ambazo unazifanya. Lakini si aina yote ya marafiki ni rafiki kwako na wanakufaa wewe. Kwa nini tunasema rafiki? Ni marafiki kwa sababu ukizungumzia umeanguka, umepata anguko kwenye shughuli ambazo unazifanya au kwenye safari ya mafanikio, basi hautasahau kuwahusisha au hautasahau, hauwezi kukosekana mchango wa watu ambao wako jirani yako, ambao hususani marafiki. Na ndio maana leo tunakwenda kuangalia marafiki ambao hutakiwi kuambatana nao kwenye safari yako hiyo ya mafanikio. Aina ya kwanza marafiki ni marafiki wale wakosoaji. Aina hii ya marafiki wanakosoa kila kitu ambacho wanataka kifanya, hata kile ambacho hautaki kukosolewa wao wanakosoa. Na wanakosoa kwa sababu wanaona wanaweza kuwapita kwenye mafanikio. Yaani kwa mfano, unataka kufungua duka kwenye mtaa wako ambao unaishi, unakuta ukimshirikisha rafiki yako, ukishirikisha marafiki zako, wanakuambia bwana, hapa huwezi ukafanya biashara, hapa hakiwezi kutoka kitu, hapa huwezi kuuzia watu, hapa huwezi kupata wateja. Yaani wanatoa sababu, yaani kikubwa tu wakukosoe ili wakukatishe tamaa wewe usiweze kufanya kile kitu. Kwa hiyo hii ni aina ya marafiki ambao hutakiwi kuambatana nao kabisa kwenye safari ya kimaisha, safari ya kimafanikio. Hiyo ni aina ya kwanza ya marafiki ambao tunasema marafiki wakosoaji. Lakini pia aina ya pili ya marafiki ni marafiki wasio na malengo ya kimaisha. Unajua kuna wale marafiki ambao wenyewe wapo wapo tu. Yaani rafiki ambaye akipata shilingi 2000 analizika, akipata shilingi 1000 analizika, yaani akipata tu chakula yeye analizika. Yaani hawa ni marafiki ambao pia hawezi kuwa yaani wachokoza maisha ili uweze kufanya kitu kwenye maisha. Hawa ni marafiki, hii ni aina ya marafiki wabaya sana kwenye maisha yako. Unapokuwa na marafiki wa aina hii, unatakiwa kuelewa kwamba upo uwezekano mkubwa hata wewe ukaanza kuishi mfumo wa maisha, umeona, huo, yani bila kuwa na malengo yoyote ya kimaisha. Yaani unaishi as if haujui kesho kwamba kitahitajika kitu fulani, umeona, kwamba kesho yako utakuja kuwa na familia, kesho yako utakuja kuwa mzee, kesho utapunguza nguvu kazi, kufanya kazi tofauti na unavyokuwa kijana. Tunasema hizi peer groups, Makundi ambayo unakuta yani watu wanazingatia tu pombe, sigara, yani kila hela akipata anafikiria kufanya starehe. Hawa ni marafiki ambao hawana malengo na maisha, kwa hiyo ni bora kuachana nao kabisa na wasihusike kabisa kwenye safari yako ya mafanikio, umeona. Lakini aina ya tatu ya marafiki tunasema marafiki watumiaji. Hawa ni marafiki watumiaji, yani hii ni aina ya marafiki ambao muda wao mwingi sana wanawaza juu ya kutumia. Umeona, sasa kutumia hapa sasa, yani kwa mfano kwenye sherehe, kwenye baa, yani kila siku jioni lazima wakapate, vijana tunasema wakapate kilaji, yani wakapate vinywaji, au wanafuatilia tu sherehe, yani wao muda mwingi wanatumia pesa kuliko kutafuta pesa. Umeona? Kwa hawa ni marafiki ambao ndio uepukane nao sana, kwani watakufanya wewe ushindwe kuwekeza pesa. Kwa hawafikiri kuwekeza, lakini mara nyingi wanafikiria sana kutumia pesa. Umeona? Lakini aina ya nne ya marafiki ambao unatakiwa uachane nao kabisa, usiambatane nao, tunasema marafiki wanaopenda ushindani usio na maana. Marafiki wanaopenda ushindani usio na maana, hawa pia ni marafiki ambao watakuwa uachane nao kabisa kwenye safari yako ya mafanikio. Hawa ni marafiki ambao kila kitu ukifanya wanataka kushindana na wewe. Kwa mfano, ukinunua kitu hiki na wao wanataka kununua kitu kama hicho hicho, umeona.
Ukiwekeza kwenye mradi huu na wao wanataka kuwekeza mradi kama huo. Umeona, kama unataka kufika mbali kimafanikio, hawa ni marafiki ambao wanatakiwa kuachana nao kabisa. Umeona? Kwa hiyo ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya G-Hot Media, hawa ni baadhi ya marafiki au aina ya marafiki ambao wewe unatakiwa kuachana nao kabisa, kama una lengo la kufika mbali kimaisha na kama una lengo la kufika mbali kimafanikio kimaisha na kuweza kusonga mbele. Asanteni sana kwa kunisikiliza, asanteni sana kwa kunifuatilia, asanteni sana kwa kufuatilia channel pendwa kabisa, channel ya G-Hot Media. G-Hot Media hakika ni chaguo la wote. Asanteni sana. Tukutane.